Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Bahari ya Tiba na Dua, alhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuzitaka rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, leo hii nataka niwaleteni somo ambalo ni muhimu sana, na somo hili linahusiana na ilmu ya umuhimu wa kuvaa pete. Sasa somo hili kwa nini nalileta? Ni kwa sababu umuhimu uliopo katika pete ni mkubwa sana, na watu wengi wanakosa faida hii kwa sababu ya yale mambo ambayo tayari yameshajengeka katika jamii tulizokuwa nazo kuhusiana na imani juu ya pete. Kwa hivyo kwanza nataka nieleze kwamba haya mambo yapo namna gani katika upande wa kisheria, lakini pia kueleza pia faida za kuvaa pete na pete gani ambayo unaweza ukavaa kutokana na hali yako ili uweze pia kufanikiwa kutokana na maisha ambayo unayoishi. Kwanza, watu wengi wamekosa faida kwa sababu ya maneno ambayo ni dhana tu mbaya ambazo zilizopo kuhusiana na pete. Na elimu hii haijaeleweka sana katika jamii. Imma kama ni watu kuelezea masuala ya pete basi ni wachache sana, lakini haijaeleweka sana umuhimu wa kuvaa pete katika jamii, na elimu yake kiundani pia haijaeleweka. Bali watu wengi wanafikiri kwamba kuvaa pete ni ushirikina, au kuvaa pete ni mtu ambaye mwenye majini au anafuga majini au mtu ambaye anajihusisha na mambo ambayo yalikuwa shiriki au mambo ambayo yanahusiana na kutibu na kadhalika. Kwa hiyo jamii nyingi au jamii katika jambo hili watu wengi wamekuwa na dhana hizo ambazo zimeendelea kuwepo muda mrefu kwamba anayevaa pete, mtu akimwona mtu anavaa pete basi anajua yule ni mganga au ni mtaalamu fulani au ni mtu fulani ambaye anajihusisha na kitu fulani cha kishirikina au ni mtu fulani mwenye mapepo au majini kichwani mwake au mashaitani. Kwanza hizo tuondoe kwanza, dhana hizo tuziondoe, japokuwa kuna baadhi ya watu ambao wanavaa kwa ajili ya hivyo, lakini mimi sitaki kuzungumza masala hayo katika mfumo huo. Nazungumza pete ambazo zinaweza zikamsaidia mtu yoyote kokote kule alipo, na pia anaweza akafaidika kufungukiwa maisha yake kupitia kwa pete hizo. Kwa hivyo dhana hizo mbaya zimeendelea kuwa muda mrefu kiasi ambacho baadhi ya watu wanaogopa kuvaa pete kwa sababu ya kuhofiwa kwamba wanaweza wakafikiriwa vibaya na jamii. Lakini wako watu ambao wanavaa pete lakini hawajui kazi yake. Mtu anatembea tu njiani, ameona kuna mtu anauza pete, muuza urembo, basi naye kachukua pete anavaa, lakini hajui kazi yake ni nini. Na ukimuuliza hii pete jina lake ni lipi pia hajui. Sehemu gani ambayo unatakiwa uvae pia mtu hajui. Itunzwe vipi pete, sharti zake zikoje? Tunaelezwa vipi katika namna ya uvaaji wa pete hata katika sheria zetu za dini ya Kiislamu na kadhalika. Watu wengi hatufahamu. Mtu tu anapaparika, anakurupuka, anaweza akachukua pete yote ile akavaa, basi alimradi kapenda rangi yake, utamkuta ameivaa. Lakini tunapata faida gani kupitia pete? Bado hilo jambo pia watu wengi hatufahamu. Lakini wako watu wengine wanadhana mbaya kwamba pete, ukimwona mtu anavaa pete basi yeye yupo katika chama fulani. Kuna chama ambacho nimekuwa maarufu sana, kimekuwa maarufu sana hapa duniani, basi mtu akionekana anavaa pete basi anaonekana kwamba yule ni katika chama fulani. Umemuona bwana ana pete fulani yule. Haya, wakati mwingine mtu anakuambia pete hizo bana, hakuna hadithi wala aya ambayo inahusiana na masuala ya pete. Pete ni masuala tu ya uganga na ni ushirikina, mambo hayo hayafai. Sasa mimi ninachotaka ndugu zangu, tuondoe kwanza dhana mbaya. Kinachotakiwa ni kwamba watu tutulie, tusome na tufahamu, kwa sababu nataka nieleze mambo haya kupitia katika vitabu ambavyo vimethibitisha mambo haya kwamba yapo, na katika Uislamu kuna mambo mengi yamezungumzwa ikiwemo mambo hayo ya pete na faida zake. Na hizi pete anaweza kazivaa mtu yoyote yule, uwe Muislamu na usiwe Muislamu. Hizo pete zina baraka katika mambo mbalimbali, na sio uvae tu pete kwa sababu ya kupenda rangi. Niseme tu kitu kimoja kwamba mtu yoyote ambaye anaweza akaenda sehemu Akauliza kwamba nataka pete ya kijani au pete ya bluu au pete nyekundu, basi mtu huyo ameshapotea katika kuzijua pete, kwa sababu pete ambazo ni nyekundu au za kijani au za bluu, hizo zinakuwa na majina yake maalumu. Usivae pete kwa rangi tu, bali uvae pete kwa kujua hii pete nayoivaa ina kazi fulani na hii pete inaitwa jina fulani. Lazima ujue aina ya pete na kazi yake ambayo unaivaa. Usiulizie pete kwa kutazama tu rangi. Ulizia pete kwa kujua jina lake na kazi yake ambayo pete hiyo inafaa. Lakini pia katika mfululizo wa hizi klipu nitazungumza pia kuhusiana na aina za pete. Pete ziko za aina nyingi. Kuna akik, kuna fairuz, kuna hijrul qamar, kuna hijri dam, kuna ainul hir, kuna fairuz, kuna jamshid, kuna zabarjad, kuna coral, yani ziko za aina nyingi. Na hata hizo fairuz kuna aina zake fairuz, kuna aina za akik, akikul abyad, akikul asfar, sawa, akikul ahmar. Kwa hiyo ziko za aina nyingi sana. Umeona? Kwa hiyo hizi pete pia zina majina yake. Sasa utakuta mtu tu anavaa pete, lakini ukimuuliza umevaa pete aina gani, anakuambia nimevaa pete tu ya blue. Lazima ujue pete ya aina na aina. Na hizo ambazo nazungumza mimi huwezi kuzinunua sehemu yoyote. Ni pete maalumu zinapatikana kwa njia maalumu, na zina watu maalumu ambao unaweza ukakuta nazo wanazo, na ukaweza ukazipata kupitia kwao. Na sio pete tu za kwenda kila sonara ukaenda kwamba ukafikiri kwamba kila sonara anaweza akawa nazo hizo pete. Lakini pia uelewe na dua ya kuvaa pete, na pia kuna dua za kusomewa katika ile pete yako, ikiwa unataka kitu fulani au ukiwa unataka baraka fulani katika jambo fulani. Lakini pia tufahamu pete pia zinakuwa na nakshi, na wakati mwingine unaweza kuvaa pete ambayo haina nakshi. Nakshi maana yake ni kitu ambacho kinakuwa kimeandikwa katika pete. Kitu ambacho kinakuwa kimeandikwa katika pete, maneno fulani, aidha majina ya Mwenyezi Mungu au aya fulani au ujumbe fulani au talasimu fulani. Kwa hiyo hii ni kuweza kufahamu undani katika upande wa pete na kujua kwamba pete pia zina nakshi yake. Madini gani ambayo tutakiwi kuyavaa? Kuna watu wengine mtu anavaa pete ya dhahabu, hajui kwamba mwanaume hatakiwi avae pete ya dhahabu. Pete ya dhahabu kwa mwanaume ni haramu. Lakini pete hiyo hiyo ya dhahabu kwa mwanamke imeruhusiwa na ina faida zake kubwa sana katika upande wa mwanamke kuliko kwa mwanaume. Na mwanaume ikiwa utavaa pete ya dhahabu basi unajiletea matatizo, na kama utavaa dhahabu ambayo ni asli kabisa, basi unabadilisha baadhi ya mambo katika mwili wako kufanana na yale mambo ya kike. Kwa hivyo ndo maana pete ya dhahabu mwanaume amezuiliwa kisheria, pete hiyo anatakiwa avae mwanamke, mwanaume unatakiwa uvae silver na pete za aina nyingine. Kwa hivyo madini, kwamba pete nivae pete ya madini ya aina gani na ipi ni haramu, ipi ni makruhu na kadhalika. Lakini kuna madini ambayo ni karaha, kuna madini ambayo ni mustahabu kuvaa na kuna madini ambayo ni haramu kabisa kuweza kuvaa. Lakini kidole gani cha kuvaa sasa? Hili nalo swali muhimu. Unaweza ukachukua pete, mwingine anavaa kidole cha katikati cha mkono wa kulia au cha mkono wa kushoto. Kuna watu pete zao wanavaa zote mkono wa kushoto. Kuna sheria zake za kuvaa pete. Pete hazivaliwi ovyo ovyo, kuna taratibu zake za kuvaa. Na pete gani unavaa kidole gani na pete gani utavaa kidole kipi? Na taratibu zake, ikiwa imeandikwa maandishi ya Qur'ani au imenakshiwa, sheria inasemaje? Je, inaruhusiwa ukaingia nayo sehemu ambayo ni sehemu ya uchafu, sehemu ya najisi? Taratibu zake zipo. Kwa hivyo haya mambo yapo kiundani zaidi na kisheria zaidi. Lakini hizi pete zina faida zake pia katika upande wa kiroho, kimaisha, kiriziki, kutibu maradhi, na kuondosha matatizo mbalimbali. Yaani pete ukizipata ambazo unazozikusudia pete hizi, ujue kwamba wewe ni pete gani ambayo unatakiwa uvae. Pete hizo zina faida nyingi katika upande wa kiriziki, kufungua masala ya kiriziki. Lakini pete hizo zina faida katika upande wa mvuto. Wewe nafasi yako ni nafasi gani? Labda wewe nafasi yako ni mtu wa uchumi, ni mtu wa biashara.
Basi wewe una pete yako maalum ambayo unatakiwa uivae kutokana na kazi yako ya biashara. Ikiwa wewe ni mwanasiasa, basi kuna pete yako maalum ambayo unatakiwa uivae kutokana na kazi yako ya wanasiasa, kwa sababu mwanasiasa lazima ukubalike, mwanasiasa lazima uwe na cheo, mwanasiasa lazima utakuwa ni mtu wa watu, wa kufuatwa na watu. Kwa hiyo lazima kuna vitu lazima uwe navyo vya kuweza kukusaidia kuweza kupiga hatua. Na kama wewe ni mtu wa uchumi, unafanya biashara Tanzania, China, Kenya, Uganda, Uganda, Zimbabwe, Zimbabwe, Malawi na kadhalika, unafanya biashara sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ni pete gani inakufaa wewe kama mfanyabiashara ufanikiwe katika biashara zako na uweze kutambulika, uwe maarufu na kadhalika? Kwa hiyo hilo ni somo ambalo linahusiana na masuala ya pete. Lakini pia tufahamu kwamba pete zinaleta mvuto katika baadhi ya mambo, au katika baadhi ya mambo utakuwa umeyakusudia mvuto katika upande wa mahaba, mvuto wa kukubalika, ufunguaji wa riski. Lakini pete pia, baadhi ya pete ni dawa katika mwili wa mwanadamu. Kuna baadhi ya pete kwa mtu ambaye mwenye kuwa amedumu muda mrefu na mambo ya wasiwasi, kila kikaa anahisi wasiwasi, kuna pete zake maalum mtu akivaa au akivaa pete hiyo wasiwasi wote utaondoka. Lakini pia kuna watu wenye maradhi kwa mfano sukari, maradhi ya uzazi, hajashika ujauzito mpaka leo, maradhi ya presha. Ziko pete za wewe kuvaa uweze kutatuliwa matatizo kama hayo. Kwa mfano mtu mwenye presha, iko pete ambayo madini yake yale yalivyo ukiloweka katika maji, basi baadaye ukimpa yule mgonjwa presha yake imepanda, presha itashuka. Hizo ni elimu sasa za pete. Unaona sasa kwamba baadhi ya watu wakifikiria ni ushirikina, lakini kwamba pete zina kazi maalumu katika mwili wa mwanadamu. Lakini pia kuna pete kwa wale wakina dada za kurefusha nywele. Kuna pete ambayo kila siku asubuhi ukiamka unaisugua katika nywele zako, nywele zinarefuka. Kuna pete ya kuloweka kwa ajili ya kutibu matatizo ya presha, matatizo ya wasiwasi, matatizo ya kishetani. Inawezekana wewe mpaka leo ni mtu ambaye unafuatiliwa na mashaitani, inawezekana mpaka hivi leo unafuatiliwa na majini sugu. Kila jini likiondolewa basi linarudi pale pale. Unaenda unasomewa, jini linaaga linatoka, lakini baadaye jini limerudi. Kitu gani ambacho kinaweza kumzuia tena yule jini asirudi? Kuna vitu maalum vya kufanya, lakini mojawapo ni pete. Kuna pete ambazo zina baraka ya kumkinga mtu kutokana na uchawi. Leo kuna watu ambao wanaishi katika hali ya kutaka kuingizwa katika uwanga na katika mambo ya kichawi. Pengine ukoo una mambo ya kichawi na yeye sasa hataki kuingia kule, anataka kujiepuka na hayo mambo. Mwenyezi Mungu amlinde amhifadhi, lakini anashindwa namna gani ya kujiepusha kutokana na hali kama hiyo. Ziko pete ambazo ukizivaa basi wachawi hawawezi kukuona, wachawi hawawezi kufanikiwa, jini haliwezi kufika katika mwili wako. Shetani yote atakayetumwa aingie katika mwili wako anaweza akatoka akamrudia yule yule mtu aliyefanya kile kitu, na ikawa tena yule mtu ni wa kuzikwa. Kwa hiyo ziko pete za kinga, ziko pete ambazo za mafanikio katika biashara, ziko pete ambazo zinahusika katika masala ya kielimu, ziko pete katika upande wa kutibu maradhi, ziko pete katika upande wa mvuto, ziko pete ambazo kazi yake ni kufungua riziki sana katika mambo yako biashara, pete za hadhi, za kupanda cheo. Kuna pete ambazo ukivaa basi unapanda cheo haraka. Kama ni biashara basi utapata cheo haraka sana, kama ni ofisini basi utapata cheo haraka sana. Leo tu kwamba nitaeleza baadhi ya, nitatoa ushahidi kupitia kwenye hadithi za Mtume na hadithi za masharifu katika kizazi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na pia nitatoa njia katika upande wa utambuaji wa pete na pete gani ambayo unatakiwa uweze kuivaa. Kwa hiyo haya mambo hatuyazungumzi kwa maana tu ya kuyazungumza, ni mambo ambayo tunazungumza kwa ushahidi maalumu wa vitabu mbalimbali ambavyo vinaeleza masuala hayo ya umuhimu wa kuvaa pete. Kwa mfano hii ni pete ya akiki. Hii ni pete ya akiki. Nafikiri kila mmoja ameiona. Hii ni pete ya akiki. Hii ni pete ya akiki. Naam. Ni pete ya akiki hii, umeiona rangi yake jinsi ilivyo, ni kama wekundu lakini kuna hali kama ya weusi weusi fulani. Hii ni pete ya akiki inaitwa al-akiki al-ahmar. Al-akikul ahmar. Lakini pia kuna pete nyingine ya Firuz. Hii nayo ni muhimu sana mtu kuwa nayo na ina faida zake, tutaeleza faida zake hapa.
Na pete gani na pete gani faida zake, ili na wewe utajikagua kutokana na nafasi uliyokuwa nayo ni pete gani ambayo unahisi unaweza ukaipata au ukawa nayo ili kuweza kutatua shida zako na matatizo yako. Lakini pia kuna hii nyingine pia nayo ni pete ambayo ni muhimu sana, ina faida kubwa sana na ina kazi kubwa sana katika upande wa mambo mengi sana. Umeona, lakini tutaeleza kidogo kidogo ili tuweze kupata faida katika mambo haya. Twende polepole ili tuweze kupata faida. Kwa hivyo pia viko vitabu ambavyo vinaeleza masala haya ya ilmu ya pete. Kuna hii al-akhlaq wal adabu al-islami, hiki cha kwanza ambacho ndani yake kuna maelezo kuhusiana na pete. Ni kitabu kubwa sana kama unavyokiona, ukikitazama kama vile mashafu kikubwa sana. Ndani yake humu kuna mambo mengi sana, adabu za kila kitu, adabu za kuvaa vilemba, adabu za nini, adabu za kila kitu na mambo mengi sana katika Uislamu. Miongoni mwa mambo ambayo yamezungumzwa hapa ni katika masala ya pete na kazi zake. Hichi kitabu ni muhimu, kama utaweza kukitafuta basi kitafute uwe nacho. Lakini pia kuna kitabu kingine kinaitwa Al-Ilmu Al-Ahjarul Karima. Hichi nacho ni kitabu ambacho kinazungumza kuhusiana na masala ya pete, umuhimu wake na kazi zake. Kwa hivyo hii ni sehemu ya kwanza. Tutaangalia sehemu ya pili ambayo sasa tutaelezea zile hadithi za Bwana Mtume pamoja na watu wa nyumba ya Bwana Mtume, mawalii na masharifu ambavyo wameeleza kuhusiana na masala ya kipete na pete na faida zake na kazi zake. Tambua kwamba unaweza ukabadilisha maisha yako kupitia katika uvaaji wa pete. Na yule ambaye hawezi kuvaa pete basi anaweza katumia mkufu ambao unatokana na kile kitu maalumu ambacho kinachokusudia. Kwa hivyo pete sio ringi peke yake. Pete sio ringi peke yake. Pete ni kile kitu ambacho kinachokuwepo hapo katika pete ambayo tunaita kito. Hichi kito ndo muhimu sana. Kito cha pete ni muhimu sana. Na kama hukuvaa pete basi kama mwanamke anaweza katengeneza hata kama ni mkufu, lakini ikawa kina kito fulani, kito cha hakiki, kama ni kitu ambacho ni cha fairuzi, zabarjadi, jamshit na kadhalika. Kwa hivyo sehemu ya pili tutaeleza inshallah taala pete na faida zake, kwamba pete fulani na kazi gani na pete fulani ina kazi gani, kama jinsi ambavyo tulivyokuwa tumeonyesha, ili watu muweze kufaidika na kuzifahamu pete hizo na kuweza kujua njia za kuweza kuzitumia kuweza kutatua matatizo mbalimbali. Fuatana na mimi sehemu ya pili ambapo utajifunza maelezo kuhusiana na undani wa pete zaidi.